Tunasema kama wananchi wakazi wa Mbarali, tofauti na Mwakabwanga, hatupigi kura, hatufanyi kitu cha aina yoyote.
Wasiporudisha Mwakabwanga sisi uchaguzi hatufanyi, ni bora tukae tuendelee na shughuli zetu. Hey.
Tunamtaka Mwakabwanga kwa maendeleo ya jimbo la Mbarali.
Hapa
Sisi chaguo letu ni Ibrahim Mwakabwanga.
tunamtaka Ibrahim Mwakabwanga.
Kwa nini tunasema Ibrahim Mwakabwanga? Ni mtu ambaye amejitolea toka akiwa kamanda wa vijana.
Tunaisoma historia kwanza.
Amechimba visima pale polisi, kuna kisima amechimba.
Ndio.
Ukienda mahakamani kuna kisima amechimba, hospitali kisima amechimba, kule chini magereza kisima amechimba,
Majokofu. Ndio. Mifereji ya maji mashambani
mifereji ya maji amechimba. Ukija kwenye ambulance, Utengule Usangu alileta ambulance. Watu wenye roho mbaya kama hawa kina Matukuta wakatia chumvi wakaziua gari.
na misaada mashuleni.
Sawa kiongozi. Kwa maana hiyo sisi tunasema kama wananchi wakazi wa Mbarali, tofauti na Mwakabwanga, hatupigi kura, hatufanyi kitu cha aina yoyote.
Hivyo hivyo.
Kwa nini tunasema Bahati hatufai?
Hatupigi kura.
Bahati hana uwezo. Mbarali inataka mbunge mwenye kwanza mwenye moyo wa kujitolea, pili mwenye nguvu na uchumi.
Mwakabwanga. Mwakabwanga, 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 Mwakabwanga tunamtaka.
Na nisikia ndugu
Wanamhitaji Mwakabwanga. Amewapa misaada mingi iliyoonekana, wajumbe ndio wanaotudondosha, lakini wananchi wanamhitaji Mwakabwanga mpaka sasa. Mtaani ukisikiliza, ukisikia wananchi wanachoking'ang'ania, mtu aliyepita wamuhitaji wao. Wajumbe wengi wanamhitaji Mwakabwanga. Ukiwasikiliza wote waliotuzunguka hapa, au ukisikia wanamtaja Mwakabwanga, labda watatusaidia vipi wana CCM kutupa mtu anayehitaji, tunamhitaji kwa ajili ya maendeleo yetu ya Mbarali.
Ibrahim Mwakabwanga ni mbunge ambaye sisi wana Mbarali kwa kipindi sasa mara ya nne tunafanywa changamoto ya mbunge wetu. Kwa hiyo tunasikitika sana wana Mbarali, bila kumpata Ibrahim Mwakabwanga hatuna raha, hatulali, hatuna usingizi.
Kabisa, kabisa tunamtaka Ibrahim Mwakabwanga.
Wana Mbarali tuna shida. Sawa. Mwakabwanga ndo habari ya mjini, Mwakabwanga ndo Mbarali.
Mbarali oye!
Kwa kweli wana Mbarali, chaguo letu ni Mwakabwanga. Kama CCM inasikia makao makuu, NEC iturudishie jina la Mwakabwanga.
Tunalia.
Mapendekezo ya wanambarali kwa ujumla, mtu ambaye yuko ana mapenzi na wananchi wa Mbarali ni Mheshimiwa Mwakabwanga. Kwa nini nasema Mwakabwanga? Ameanza kufanya maendeleo kabla hajawa mbunge. Nakumbuka mwaka 2020 yeye alikuwa ni mshindi wa kwanza, lakini chama kikamrudisha mshindi wa pili ambaye ni bwana Mtega. Lakini bwana Mtega baada ya hapo akaja akafanyaje, akafariki. Kwa hiyo swala la msingi ambalo niliona wana Mbarali lengo lao, mtu anayemhitaji wana Mbarali ni Mwakabwanga, kwa sababu ameweza kufanya maendeleo kabla.
Uchaguzi kiujumla haukuwa sahihi, kwa sababu ukisema katika usimamizi, manake mimi natembea na katibu wa chama wa kata, kama ukisema mkurugenzi na kuwa naye jirani, na mimi nilikuwepo jirani. Uchaguzi haukuwa, watu wengi hawakupiga kura. Kuna watu wa mpakani hawakupiga kura, na ukisema nilete kwa ushahidi niko tayari kuwaleta mabalozi hawakupiga kura Mkombwe. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri na jambo ambalo limefanyika juu ya uchaguzi wetu ndani ya jimbo la Mbarali haukuwa sahihi kabisa, kwa sababu umefanyiwa hujuma kubwa. Kata ya Ubaruku chini ya usimamizi ya wanaubaruku wanachama, tulikubaliana tupige kura hadharani na mambo yakawa hadharani, lakini kata za wenzetu zingine hazikufanyika hivyo. Wale wasiojua kusoma na kuandika walikuwa wanaandikiwa na mtu mmoja, lakini kwetu tulikataa hilo jambo. Nilikuwa nafikiri kwa unyenyekevu mkubwa wa mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, nataka kura zijae Oktoba. Nilikuwa naomba kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, na mimi sijawahi yumba kwenye chama changu, na mimi nakisikiliza chama toka taifa, mwenyekiti wetu atakayesema ni nani anatosha. Lakini nilikuwa nafikiri kwa maslahi mapana ya jimbo letu la Mbarali, tusipate tabu kuwauza, turudishiwe Mwakabwanga, kwa sababu najua anatosha. Sio naongea unafiki. Mimi nimesema ni mwana CCM Na siyumbi kwenye CCM, lakini maneno ya taarifa ikitoka juu sisi ni utekelezaji. Lakini naomba niseme kwa unyenyekevu mkubwa, Mwakabwangazi arudi kwa sababu amekatwa kwanza, kalizika. Alishinda kwa kishindo, lakini alikatwa, lakini mtu wa watu kalizika, na sasa kafanyiwa hujuma, bado inaonekana Mwakabwangazi hatoshi. Nilikuwa namuomba mwenyekiti wangu Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nasema kwa mapenzi ya chama, sisemi kwa ajili ya nani, ya mtu. Nilikuwa nafikiri ikiwapendeza taifa, Mama Samia, Nchimbi, Makalla, turudishieni Mwakabwangazi. Mimi sio mnafiki.
Mi kweli nilikuwa mle kupiga kula. Tulipopiga pale kula, nia yetu apite Kabwanga. Lakini tukakuta matokeo wanasema amepita mwingine, tukasema basi. Mchakato mzima hatuwezi kusema sana kwa sababu aliyepita amepita, lakini sisi tulitaka pite mwingine tuangalie naye anaongozaje. Tunapenda urudiwe uchaguzi. Urudiwe, pengine anaweza kapita yule tunayemtaka.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.